Ah, ni aje bro?
Ah, niko fresh sana.
Hii hali yako si ya kawaida.
Unajua kuuliza hali si chocha. Mi nimepitia changamoto mingi mpaka nimeamua kustyle up. Eh? Niambie kini chenye kimekuleta hapa. Kwanza simama hapa nikuletee kitu. Unajua bro, mambo na mademu imefanya mimi stress imeanza kunichapa. Mwanzo kuna demu aliniambia ati nimtumie fare akuje nyumbani. Patia kukucha. Alafu mwingine naye akaniambia nimtumie 5,000 ya school fees. Kumaliza hivyo akasema atagraduate alafu akuje kwangu mimi nimuoe. Nimeongoja mpaka saa hii sijamuoa.
Alafu bro, ski nini?
Eh.
Mi juzi nimeenda club.
Eh.
Nikakutana na kademu kazuri, kakona figure smart, kakona sura smart. Mi nikadhani ni mtu wa kukaa kwa nyumba. Mi nikamleta kwa nyumba.
Kale ka brown.
Eh, usikie amenibebea kila kitu kwa nyumba, hata sina mahali pa kulala. Hata blanketi sina.
Si nilikuwa Bro, acha nikwambie, nilikuambia kwamba warembo wenye wanajipenda wale weupe, eh? Wale wenye wanapenda kuenda kuingia kwa baa wakijivinjari kwa vinywaji, eh? Wale watu si wazuri, ni wale watu ambao wana tabia za uporocho katika mitandaoni na sehemu zingine hizi, kukuipia kwa mfuko kitu kama rununu, eh? Ambayo ni kitu ambacho si cha kawaida. Kumbuka kwamba mimi kuna sisa yangu, eh? Sichakwambia sisa yangu tuko nyumbani watoto wangapi? Watatu. Alafu sisa yangu nimepita jana kwa mtandao, WhatsApp na Facebook, amechangisha pesa kusemekana kwamba brother yake amekufa. Imagine mimi ni brother yake, alafu anasema brother yake amekufa. Hilo jambo limenitia wasiwasi ndani ya roho yangu. Amejazwa na kasumba za kuipia watu pesa kwa mtandao na bado watu hawajagundua. Unapoambiwa kwamba nichangie pesa, kuna mazishi pahali, thibitisha, upewe picha na familia pia itume rambirambi, uone kwamba wametuma rambirambi, ndiposa uchangishe pesa kwa mtandao. Unajua hii kitu imeleta wizi sana ambayo haiwezi ifahamishwa na wananchi. Wananchi wameingia huko wanaipiwa pesa kama wanaona tu. Mimi hilo jambo limenisitikisha sana.
Hata ndo hata ndo aka ako kademu kananipigia, sijui kako wapi.
Kama Wacha sasa, unajua anataka kukuambia kwamba niko pahali fulani, kuja tuishi kwa rental.
Ah.
Na hiyo maisha baba itakupatia stress bure.
Wacha nishikie hii simu, anasema.